Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni charisma. Yeah, mimi najua Charisma tangu zile enzi za Le Band. Yeah, at first I thought that Charisma haezi perform live na hiyo sauti yake, but vile nilianza kupitia shows zake nikaona anaweza manze. Then later wakaperform na Kodong Klan, nikajua sio msanii wa kuforce issues. Later akadrop ile ngoma yake inaitwa Sina Noma, ikampea traction, ndo wasee wakaendelea kumjua. Na by that I made a video about Kodong Klan na vile wameimpact industry ya Kenya. Kama hujapitia, make sure umepitia. Ni episode 20. Yeah, so majuzi Kodong Klan walikuwa nafanya tours. Kuna place walikuwa na perform, then Charisma akarushiwa bra manze size 140. Akaishika then akaanza kuiwave kama flag. Hebu tucheki hii vida ya Charisma. Charisma ni chizi manze, hebu tucheki hii vida. Umecheki hiyo bra ni size 140 manze. Then kitu funny ni ati Charisma alipreserve hiyo bra cause kuna show ingine nilicheki akiperform akiwa nayo manze. Ya venye aliishika kama goalkeeper aliendelea kuzurura nayo. Hebu tucheki hii vida. Charisma anakuanga chizi kama ngoma zake manze. Unakumbuka ile ngoma yake Maria, nivulie, sindiria, ninywe maziwa, sijui kitu kaa hiyo manze. Na by that Kodong Klan wamedrop vida ya ile ngoma yao inaitwa Disco. Ya tuipitie manze. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.